Time ya E-News kubwa kuliko, of course I go by the name of Connie, they call me the Black Medusa, the greatest. Bana, nilipiga story na Tuerny ambaye ni socialite mkubwa sana na wa muda mrefu, so akafungua kuhusiana na ngoma yake mpya inakwenda kwa jina la Siri na kusema kwamba ni ngoma ambayo ilikaa miaka 3 ndani bila kutoka. So amefungua kuhusiana na hiyo issue, lakini pia amefunguka kuhusu issue ya kufananishwa sana na Wema Sepetu. So Tuerny anapiga story na mimi kwenye E-News kubwa kuliko. Tumeshaona project ni kali nzuri for me, kwa sababu nimeona comment nyingi sana za wengine, maybe wengine walikuwa hawaelewi, wengine ni mahaters kiukweli. For me, wengine ni mahaters, lakini project ni kali. What's the next step?
Mimi nawaahidi watu back to back. Yani wasikae mbali na mimi, yani wanifuatilie. Sitoenda kuangusha, kwa hiyo hivyo. Inakuja kitu kingine, so wakae karibu na mimi.
Okay, are you single?
Yes, I am single. Very much single.
Okay, tutegemee collab ya Tuerny na Baddest.
Inshallah heri itafanyika.
Are you guys okay?
Super okay.
And what about S2Kizzy?
We are super okay.
Okay, kwa sababu at the moment watu wengi naweza nikasema walihisi maybe ile ya kwenu wewe na Baddest 47 na S2Kizzy ilikuwa ni mnatafuta publicity stunt ama kiki.
Ipo kama hivyo ndio. Ilikuwa hivyo.
Ilikuwa ni publicity stunt.
Yes.
Okay, na tumeshazoea wasanii wengi especially you guys socialite, mkitoa kama unataka kutoa kitu basi kuna kitu mnakiandaa. Kwako umekuwa ni tofauti. Yaani umeanza like bang like bang kwamba
Unajua tena Mwenyezi Mungu akipanga amepanga bana. Kama nafasi yako ipo, nafasi yako ipo. Ndio iko hivyo. Tuseme tu alhamdulillah.
Alhamdulillah. Msanii gani ambaye una wish sana kufanya naye kazi sasa hivi?
Marioo, Diamond, Zuchu, wote waliokuwa ndani hapa. Nandy, wote wakali. So yeah, inshallah heri kama tukipita katika anga zao tunaweza tukapata kitu fulani. Tukatengeneza kitu.
Kwa tumeshaingia kwenye mziki miguu yote miwili.
Miguu mitatu nafikiri.
Actually, by the way, zamani watu wengi sana walikuwa wanakufananisha na Wema Sepetu.
Yeah. Kweli, lakini walikuwa wanifananisha.
Sasa hivi imekuwaje? Maana naona everybody's like
Hivyo kwa mwenyewe unaonaje kwani? Mimi mbona nimefanana naye ndugu yangu?
hapana. Watu tulikosea. Hapana.
Unajua kitu paka ukione ndio uweze kusema hiki kitu fulani. Unajua mtu kwa mbali pia unaweza kusema nimemwona kama John, kumbe ukiangalia hivi ni Peter. Ndio iko hivyo ujue. Yeah, kwa hiyo mkiniangalia vizuri bwana sijafanana na Sister Wema, lakini Wema ni mkali kama kawaida.
Okay, do you wish sijawahi hata kuona mna bang. Seriously, for me sijawahi.
Amepitwa huyu mtu unajua. Mimi na Dada Wema tunakuaga mara nyingi sana pale Mikocheni. Inaitwa nini shule pale? Tunakuaga pale. Mara mwisho tulikuwa mwezi wa ngapi hiyo? Mwezi wa 7 kabla sijaanza kuwa serious na muziki Baba Blaz. Yeah.
Okay.
Hata juzi pia tumeongea juzi pia.
Hamna ghasia, upendo wangu nimeuanika kama nguo.
Yes, tulikuwa na tour.